Alikuwa Mtume anapenda kwenda kule. Sasa bwana mkubwa akikumbuka ule mti, lakini pia anakumbuka majabali ya Maka, machozi yanamtoka, analia kwa sababu ya mapenzi ya kukumbuka huo mti ambao Mtume alikuwa anapenda kupumzika na kukumbuka majabali.
Dhikri lbani walalami na tano hapa kuna dhikri lmahali biiradatil hal, kwamba anakusudiwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
isingepandara kwa kumkumbuka Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia nilikuwa nauliza katika ala talabi hapo, Imam Busiri rahmatullahi alayhi alikuwa aliingia kihakika katika magofu ama vipi? Yani kwamba
Kwamba yeye alikuwa kwenye magoti.
yani aliwahi yani katika, kwa sababu beti wakati anatunga sasa alikuwa anaumwa, uelewa aliposema na lau sio mapenzi useme mabana machozi katika magofu, unaelewa? Je, yani kwamba yeye hakika alienda kulia katika magofu ama vipi? Yani alilia katika magofu ama ana maana gani?
Ni taswiri tu akwenda kule, anaonyesha ile shiddatul mahaba na akaleta kitu ambacho kwamba kina ulfa kwa namna itakavyokuwa, lakini hakuwa akienda kulia huko la dini. Sawa sawa, anaelezea shida ya yale mapenzi aliyokuwa nayo ya kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajaribu kuleta kitu kama hicho. Ni mtashbihi gani Hamza hiyo
Kwenye labda
katika lam turik dam'an ala talali? Hamza anauliza, Hamza mwenziwa, alikwenda kweli akalia kule talalini kule, au sababu wakati anaandika abiati hizi alikuwa akiumwa. Je, alikwenda kulia kweli huko magofuni? Jawabu hapana. Anaelezea shiddatul mahaba. Nilisema ukiingia darasani wakati ishaanza, wewe ingia ukae tu, ndio tulivyofundishwa, usisalimie. Sawa sawa baba na wote eh? Kweli salamu tunazitaka, lakini tukishaingia katika jambo hili tena tutasalimiana baadaye. Hiyo mkumbuke hiyo. Kuna vitu vinakuwa vinaharibu, moja hiyo, lakini pili, siku hizi wenyewe mnajiita watu wa tarika maulidini, wakati wa kusimama kiamu ndo watu wanaanza kusalimiana. Hiyo mmepata wapi? Watu wanaamka kiamu, ya Nabii sala, anatoka mtu huko, oh, anaanza kusalimia mtaa mzima. Hamna hiyo kitu. Msituletee vitu ambavyo sisi hatujaviona. Sawa sawa. Nani aliyesema watu waanze kusalimiana wakati wa kiamu? Au hamuoni ile?
Tunaona sana, tunaona sana.
Eh? Mimi natamani kumtia mtu kofi nikimwambia wakati huu ndo tunasimama bwana. Hakuna kusimama kusalimiana wakati wa kiamu, hakuna. Baki palipokaa sasa, unamhudhurisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Haya, na ingine hii, ukiingia darasani, darasa ishaanza, hakuna ukikuta darasa ishaanza na ushachelewa mawili, ubaki nje au uingie kimya kimya. Babu, umeelewa huko?
Dhahiri.
Haya, twende. Umeelewa?
Ndio Sheikh.
Anauliza Hamza, alikienda kweli Imam Busiri katika Talal akalia huko? Gabu akwenda. Tumeelewana? Alilia tu, lakini hapa anaonyesha shida ya ule uliaji wake na mapenzi yake, akamfananisha na mtu anaokwenda katika magofu kama ilivyokuwa ada yao. Sawa eh? Tashbihu dhimni eh?
Si baada ya darasa lakini unatayarisha kabisa. Haya, twende twende twende, tumechelewa. Umeelewa Hamza? Haya.
Fakaifa tunkiru hubban ba'da ma shahidat, vipi unakanusha mapenzi baada ya kushuhudia? Bihi alaika udulu dami wasaqami, juu yako maadilifu ya machozi na ugonjwa. Fakaifa tunkiru hubban ba'da ma shahidat, vipi unakanusha mapenzi baada ya kushuhudia? Bihi alaika udulu dami wasaqami, juu yako maadilifu ya machozi na ugonjwa.
Anachokusudia Al-Imamu Msufi kwa namna nilivyomwelewa katika beti hii kwamba anamshangaa yule ambaye ana mapenzi ya kuzidi alafu anayaficha ficha, anamshangaa kana kwamba anamzuia asiyafiche hayo mapenzi, kwa sababu ashakuja shahidi ambaye anatolea ushahidi kuhusiana na kupenda kwake. Tena shahidi mwenyewe ni mwadilifu, naye ni machozi na ugonjwa. Maana yake machozi na ugonjwa ni mashahidi wawili ambao ni waadilifu, ambao hawa wanatolea ushahidi wazi wazi kuhusiana na upendo wake na kupenda kwake. Sasa asikanushe kwa kuwa washakuja mashahidi wawili waadilifu kuja kumtolea ushahidi wa kuwa yeye kinachomtesa na kinachomliza ni mapenzi.
Katika shahidat tumia akili yenu sasa. Kweli mapenzi yanashuhudia machozi.
Hapana,
Kwa hiyo kuna nini hapo?
kuna majazu aqli,
Kuna
majazu aqli,
Majazi na
kivipi?
kwa kuwa usnida alfilu ila ghairi ma huwa lahu, imetegemezwa kitendo kwa kile ambacho sio mfanyaji kwa hakika.
Kifufu uko sawa katika hilo? Katika neno shahidat, je, mapenzi hushuhudia kweli?
hapana.
Kuna majazi eh? Hebu yafungue fungue tuone.
Kwenye shahida, kwa sababu fili hapa imetegemezwa kwa uduli, manake ni musnadu na musnadun ilayhi, manake huyu shahida ndio musnadu na udulu ndio musnadun ilayhi. Sasa huyu musnadun ilayhi kule alikotegemezewa au ile hukumu ambayo amepewa sio stahiki yake, kwa sababu kwa uhakika sio kwamba yeye ndo anatolea ushahidi. Kwa hapo usnad alfilu ila ghairi ma huwa lahu.
Naweza kukubali kubali. Mimi naelezea neno shahidat. Twende bwana kifufu.
Kama shahida amelifananisha na neno dalla, yani kwa maana hiyo udulu ni udulu dami dalla, sio kwa maana ya shahida.
Ehe.
Kwa hiyo
Unakuja vizuri. Kwa hiyo nini itakuwa hiyo?
ni tashbihi au nini?
Kuna kuwazima hapo, hapo kuna kuwazima, kuna istiara hapo, kuna nini?
Isti'ara
Neno shahidat maanake dallat,
ndio
shahidat.
kwa maana dala.
Kwa hiyo hapo kuna istiara, amefananiza ile dalala ya wazi wazi ya kumiminika machozi kwa sababu ya mapenzi, ameifananiza na ushahidi.
Sawa,
Tumeelewana?
ndio
Umeeleweka vizuri vizuri? Au umebahatisha bwana wewe? Mimi mtu akubahatisha simtaki. Tumeelewana? Uko vizuri katika mambo ya isnadi, lakini nataka kwa nini katumia neno shahidat? Neno shahidat. Imam Busiri alikuwa mtu wa lugha. Kwa nini asitumie neno dalla? Katumia neno ushahidi, ushahidi, ushahidi. Ushahidi, si unajua mambo ya kadhi huko, ushahidi nini? Tumeelewana kwamba wewe bwana unalia, hata unalilia mapenzi wewe. Kwa nini? Dalili sisi tumeipata kupitia katika, yani ushahidi wetu uko kulia kwako. Kwa hiyo neno shahidat hapa kuna istiara, kwa sababu amefananiza dalala ya wazi wazi, ushahidi wa wazi wazi wa mapenzi shahada. Sawa? Nini jamii? Bijami alwuduh. Bijamii nini jamii hapo bwana?
Alwuduh wazi
Wajihi shabahi nini? Ni yule kwamba ni wazi wazi kama mshahidi anavyotoa mahakamani, unajua sikiliza, mimi nilikuwepo wakati na machozi yote yanatufanyia kazi hiyo hiyo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa ni istiara tasrihia tabaia.
tabaiya
Istiara,
tasrihia tabaiya
rudi katika vitabu vyako vya kibalagha. Hapa kuna istiara tasrihia tabaia. Tumeelewana? Pia unaweza kutumia njia nyingine ukitizama hapa. Sawa eh? Na inajuzu vile ukasema kwamba hapa kumefananizwa yale machozi na ule ugonjwa umefananizwa na mashahidi wawili mbele ya kadhi. Mashahidi mbele ya nani?
wawili
Nini jamii? Jamii ni ile ile alibana, uweka wazi ugonjwa na yale machozi yanafananizwa na mashahidi hawa waliokuja mahakamani. Kwa sababu gani? Mashahidi wawili wakija mahakamani wanakuja kuweka wazi hali ya tukio, sawa, natafuta hukumu. Na hawa machozi na ugonjwa ule dhawadhana pia ni mashahidi wawili wanaelezea hali yake yule ya kupenda penda. Tumeelewana hiyo ingine hiyo, sawa.
ndio
Kisha akaondoshwa mushabbahu bihi, mushabbahu akaondoshwa, tumeelewana, na pakafumbiwa hapo kitu katika lawazimu ya nini, ya mashahidi.
ndio
Min lawazim nacho ni nini? Shahidati. Hapo ndo kuna inakuja kinaya sasa. Wakaondoshwa wale mashahidi wawili, ikabaki kazi yao. Kazi yao ni nini? Shahidati. Sawa. Sasa hiyo itageuka itakuwa istiara gani? Makinia. Kule ukileta kwa wajibu ule wa mwanzo itakuwa istiara tasrihia tabaia. Sawa. Kwa hii ya pili itakuwa istiara makinia. Nataka ukitwalii utwalii hivi. Huyo Busiri hakuwa mjinga mjinga katika mambo hayo hapo. Tumeelewana? Babu, mbona nitazama sana?
Nikuulize nao,
Niuliza.
umesema wajibu wa kwanza itakuwa ni isti'aratu tasrihiyatun tabaia, wajibu wa pili isti'aratu
Tafsiri nini makinia?
kwa namna zake na maelezo yake. Kwa nini kule katika isti'aratu makinia haikuwa tabaia kama ile ya mwanzo?
Unaingiza.
Haikuwa tabaia kwa sababu tukisema tabaia maana yake ni kinyume chake ni asilia. Tukisema istiara ambayo ni asilia ni ile ambayo limetumika, tamko lilotumika ni tamko ambalo ghairu mushtaq, jina ambalo ghairu mushtaq.
Sasa hapa shahida.
Shahida sasa kinyume chake sasa ndio inakuwa ni tabaia. Tabaia maana yake ni tamko la nini la majazi lilotumika, ima itakuwa ni kitendo au herufi au isman mushtaq.
Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Umemuelewa shehe wako? Utamuelewa baadaye, usipoteze muda bibi hapa sasa hivi.
Swali lako zuri na jawabu zuri. Tumeelewana? Au kifufuo hujamuelewa Sheikh Hamza? Anajulikana eh? Twende twende twende, kuchelewa sitaki. Wa athbata alwajdu.
Na baada ya kuthibitisha huzuni ya mapenzi mifundo miwili ya machozi na kukonda, mithla albahari ala khaddaika walanami, mfano wa waridi la kimanjano juu ya vitukuta vyako na kitawimra. Wa athbata alwajdu khatta abratin waqana, na baada ya kuthibitisha huzuni ya mapenzi mifundo miwili ya machozi na kukonda, mithla albahari ala khaddaika walanami, mfano wa waridi la kimanjano juu ya vitukuta vyako na kitawimra.
Haya, haraka haraka. Mutabaatu huo. Yutabi'u shairu. Sawa eh? Anaambia vipi unakanusha mapenzi wewe baada ya vitu hivyo tunazidi kuviona sisi. Tumeelewana eh? Tunaziona alama mbili zilizokuwa za wazi wazi katika kitefute chako. Kila mwenye kuviona hivyo atajua kwamba hapa kuna mapenzi hapa. Sawa? Alama ya kwanza ad-dumu'u al-mumazzaja bid-dima. Umeelewa? Kama vile thamarul anam. Na alama ya pili ni ile safaratul al-hudud. Tumeelewana? Inaopelekea katika unyonge na nini na nini. Sawa? Hapa kuna majazi akili. Majazi kwa sababu isnadi ya ithbati hapo katika wajidi sio hakika. Au sio hivyo? Nayo ni katika nini? Ndio ile ulilosema mwanzo, isnadul fi'li ila sababihi. Isnadul fi'li ila sababihi. Tumeelewana? Mnanitunza tunza kidogo nawasaidia, alafu mkitoka huko mkanitukane huko. Sawa? Ni watu wa kisasa kwa matusi. Yaani nyinyi hamna mnachoweza zaidi ya kutukana. Allahu akbar. Basi mnaisha kufanya mikono. Twende maliza. Naam.
Naam, sara dhaifu man ahwa faarrakani, ndiyo kimepita kivuli cha nimpendaye kikanikesesha.
Anakubali sasa eh?
Na mapenzi hunikingania matamu kwa machungu. Naam, sara dhaifu man ahwa faarrakani, ndiyo kimepita kivuli cha nimpendaye kikanikesesha. Walhubu ya'taridu ladhati bilalami, na mapenzi hunikingania matamu kwa machungu.
Kakubali sio? Nataka walhubbu ya'taridhu ladhati bil alami. Alifa, nini maana yake? Walhubbu ya'taridhu ladhati bil alami.
Alhubbu ya'taridu ladhati bil alam, anakusudia yale ule utamu wa kupenda ule unampelekea mpaka machungu.
Maana yake mwingine aseme Kiswahili kizuri, Abdallah, mbona uchangii changii bwana, unakuwa kama umekufa.
Walhubbu ya'taridu ladhati bil alami, hapa anataka kuonyesha hali ya mapenzi katika hali mbili. Mapenzi kulingania katika matamu na machungu. Mapenzi yana hali mbili, yanaweza kawa mazuri kwa upande wake na yanaweza kawa machungu kwa upande wake, nategemea katika hali ya kupenda kwako.
Kasema Abdallah na
Mimi ndio hapo ya alami, kwamba mapenzi huwa yana furaha saa nyingine, na saa nyingine
ndio maana yake. Mwenyewe anasema adhabuha adhbuha adhabuha wa adhbuha adhabuha adhbuha wa adhbuha adhabuha. Mapenzi yako namna hiyo, sometime yanakuumiza, sometime yanakufurahisha, sometime yanakuchekesha, sometime yanakuuliza, sometime unapata uhai, wakati mwingine kwa mapenzi unakufa. Ndo alhubbu ya'taridu ladhati. Kuna watu wengi sana wamepata matatizo kwa sababu ya kupenda, lakini kuna wengine pia wamepata furaha kwa sababu ya kupenda. Sawa sawa. Umeshawahi kumwona mtu kapofuka kabisa kwa sababu ya kulia mpaka kapofuka? Kipofu amekuwa kipofu kabisa. Tanzania hii, Dar es Salaam hii, mapenzi alhubbu sa'bun, alhubbu wala ta'bath liqailihi fala rubbama qatalatka alha'u walba'u. Alhubbu sa'bun, alhubbu mapenzi bana ni kitu kigumu sana. Wala ta'bath liqailihi, usicheze kwa mtu anaokuambia mimi napenda fulani, usimletee mzaha, sawa eh? Usimletee ndio akasema wala rubbama qatalatka alha'u walba'u, sometime harfu mbili tu, he na be zinakuua. Alhubbu sa'b, watu walikufa wengi kwa ajili ya kupenda. Tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Kwenda mtu unapenda unapenda mpaka unakufilia mbali kabisa, au unachizika, unakuwa mwenda wazimu kwa mapenzi. Huli ufanyeje? Ndo kama hapo anasema. Umeelewa vizuri? Saidna Abubakar kifo chake sababu yake ni kupenda, kampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafa. Umeelewana eh? Kuna kitabu kizima kinaitwa Shuhadaul Mahabba, Shuhadaul Maswarimul Ushaq, Maswarimul Shuhadaul Mahabba, watu waliopenda mpaka wakafa. Na kuna mtu anapata daraja ya ushahidi kwa sababu ya kupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ashika fa'afa famata dakhala aljanna. Man ashika fa'afa famata dakhala aljanna, mwenye kupenda kisha akajizuia na penzi lake lisimtoe katika madhambi, lisimtie katika madhambi, ikapelekea kifo, huyu anaingia peponi. Ndio hapo ndio kisema mtu haula shuhadaul mahabba, hawa ni mashahidi wa wapendo. Ni kwamba wale watu walipenda alafu hawakumpata mpendaye, na wakajizuia wasifanye hata chochote katika vitu vyenye makarihi na kuchukizwa na Mungu mpaka yakamkuta mauti. Huyu zawadi yake pepo. Kama kile kisa nilichokupeni cha yule kijana mmoja, umeelewa na aliandika kwenye jiwe hivi pa pa pa, jamani, enyi nyinyi wafundi wa mapenzi, niambieni, nijuzisheni inapokuwa.
Ishqun bilfata kaifa yasna'u
Hebu sema niliyoandika
ya ma'shara al-ushaq billahi timu idha halla ishqun bilfata kaifa yasna'u.
eh?
Rasul akaandika yudari hawahu thumma yaktumu sirrahu wa yasbiru fi kulli al-umuri yakhshawhu. Wakasema tena fakaifa yudari walhawa qatilu fata wa fi kulli yawmin ruhuhu tataqatta'u
Qatilul fata. Allahu akbar.
idha lam yutiq sabran wa katman li sirrihi falaysa lahu shay'un siwa al-maut yanfa'u.
Siku
Yule akamalizia sami'na wa ata'na thumma mutna faballighu salami ila man kana lilwasli yasna'u yamna'u.
Akafa. Akafa.
Akafa
Anyie mkuandika zile beti siku ndio mzichukue kwa fadhili, lakini mumpe hela. Alifa. Yaani usimpe mtu hizo mpaka akupe hela yoyote. Sawa? Mimi nimejipanga, nimekufundisheni beti kama hizo. Utazipata wapi wewe sultani beti hizo? Hata Hamza akija mwambie akupe japo fedha. Nazifiche na kuruhusu mimi. Twende, tumemaliza? Haya. Leo huku.
khatimu
Leo kumbe khatima kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta yufham. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Khatimatu nas'alullaha husnaha, ndio Khatimatun ay hadhihi khatima, ni khabaru almubtada'i almahdhufi. Khatimatun, hadhihi khatimatun, huu ni mwisho. Nasalullaha, tunamuomba Mwenyezi Mungu husnaha, wema wake, yani nasalullah husna alkhatima. Sawa sawa. Wa ba'du fakullu ma dhakarnahu huna an at-tasawufi innama nuridu bihi at-tasawuf al-haqiqiyya wa huwa ma kana alayhi salaful ummati salih min altizami bil adabi shar'iyya was sunan nabawiyya fi rifqin walinin wa sa'ati sadrin wa mahabba duna kibiri. Anasema fakullu ma dhakarnahu, basi yale yote tuliyoyataja huna hapa, yani katika kitabu hiki Fakullu ma dhakarnahu huna, basi yale yote tuliyoyataja hapa, ani tasawufi, kuhusiana na tasawuf, yote yale, innama nuridu bihi, hakika si mengineyo tumekusudia kwa hayo nini? Atasawufa alhaqiqiya, tasawufu ya hakika. Sawa, yale yote tuliyotaja tangu mwanzo wa kitabu, min shawahidin mukhtalifa wa dalalati, yale yote makusudio yetu, nuridu bihi tasawufa alhaqiqiya. Nini maana yake? Yani anna hunaka atasawufa almajazia. Hatuikusudii tasawufu majazi sisi. Sisi tunakusudia tasawufu bimaana alkalima ala harfin wahidin. Umeelewa vizuri? Kwa sababu zipo tasawufu labda huko ya uongo uongo, mtu ana yudai ala annahu yadai annahu mutasawwifun, lakini la yusalli, la yataallamu, la yadhkuru llaha, la yajtanibu anil maasi, yaakulu alharama, la yajtanibu hakadha, lakini ana sufi, ana la la la, anta sufi majazi. Innama ihna naqsidu bima dhakarnahu fi hadha alkitab min bidayati ala tasawufi alhaqiqi. Fahimin? Sawa. Juzi tumemwona mtu hapa anasema kabisa yule ambaye haitafuti tasawufi katika mafaza ya ilmu wala katika maidani alhikma wala katika haipambi katika nini, basi huyu afanyeje? Faliyadhrib bihi wajha shaitan, ni shetani tu, hatumtaki mtasawufi yule, ndo anayetutukanisha. Sawa eh? Innama nuridu bihi tasawuf alhaqiqi wa huwa, nayo ma ni ile ambayo kana alaihi salaful umma salih, waliokuwa juu yao, juu ya hiyo umma, watu wema wa umma waliotangulia, salafu waliopita katika umma wema. Sawa eh? Nako ni nini? Minaltizami yomini ya nini? Ya tafsiri. Minaltizami bil adabi, nako ni kulazimiana na adabu. Minaltizami bil adabi, nako ni kulazimiana na adabu asharia za kisheria, wasunani nabawia, na mienendo ya kiutume, fi rifqin, katika upole, walinin, na ulaini, wasiati sadrin, na ukunjufu wa kipana wa kifua, na sawa, yani na upana wa kifua, wa mahabbatin duna kibri, na mapenzi pasi na kiburi, na mapenzi wenyewe salaful umma Walikuwa katika hali hiyo, walikuwa yaltazimuna bil adabi sharia wa sunani nabawiya katika nini? Fi rifqin. Nyie mngemwona shekhe langu mie mngempenda. Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa na rifki ya hali ya juu kabisa, na alikuwa na lini isiyo mithilika, sawa? Na alikuwa na mudarat, uje utakavyokuwa wewe, yeye atakuchukua utakwenda naye. Mpaka kuna baadhi ya wajinga wasioweza kupima, maana kuna tatizo la watu kuto, kila mmoja alijiona yeye anapendwa zaidi na Sheikh Muhammad Ayubu kuliko mwingine.
Kama wewe kwetu, kama wewe kwetu, kila mmoja anajiona anapendwa zaidi na wewe.
Lini wa rifq, sawa? Barakallah. Kila mmoja alikuwa kwa Sheikh Muhammad Ayubu akamwambia mimi ananipenda kuliko mwingine. La, yeye alijua kupima na kwenda na madariki ya watu. Huyu mwehu nitakwenda naye kimwehu mwehu, huyu mgumu mgumu nitakwenda naye kiugumu. Na hiyo ndio dabuhum. Dabuhum, wakiweza kumchukua mtu kwa utaratibu wao, lengo lao ufikie kufanikiwa katika kuongoka. Lengo lao uongofu wako, hawataki chochote. Kwa hiyo atakutafutia mbinu, njia, mpaka unajikuta nawe umo katika msafara ushaingia. Tumeelewana vizuri eh? Na hiyo ndio sababu, ndio namna kubwa ya aktabu walivyokuwa. Hawakuwa achana naye huyo. Ukijiona uko hivyo wewe, ujue sasa ushapata dhambi. Hiyo ndio tazkiyatun nafsi. Wala tuzaku huwa a'lamu. Lazima uwe na rifq, uwe na lin. Tumeelewana? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Muona neno hilo anaambiwa nani? Fabima rahmatin min Allah, albau mulabasa. Fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya wewe kuvaana na rahma ya Allah, linta lahum, umekuwa laini kwao. Kama matusi matusi, mwanamume anakuwa laini. Linta lahum, ulikuwa laini. Maana yake tafsiri yake huko, walau kunta faddan, lau ungekuwa faddan, ungekuwa mtu mgumu mgumu, mkali mkali, mchungu mchungu, mwanaambiliki. Kuna watu waitwa mwana, yani chochote utakachoambiwa wewe, tabia moja mbaya sana, na hasa ukiwa kiongozi unatakiwa kuwa hivyo. Unatupa watu, maana kitakuwa kila siku unatupa watu. Waswahili wana maneno yao, ukuu jalala mkubwa, yani takataka zote kubali utupe wewe mpaka basi unakwenda naye mtu leo, kesho, kesho kutwa, taratibu taratibu, huyo unamtia katika kundi, unakwenda naye. Kitu walichoshindwa mawahabi hicho. Wao wamekaa miaka 8 madarisi na katika maahidi na marakizi wanasoma, walivyorudi wakataka watu wote wawe kama wao ndani ya siku 3 tu. Hii inawezekanaje? Wewe mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na misaada yote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kawaongoza watu kwa muda wa miaka 23. Wewe nani utakayeongoza watu kwa siku 3? Pumbavu. Siku 3 aweze kujua mtu. Mtume miaka 23. Basi hata wewe unaotaka kusoma, wacha ujinga kusoma siku 2. Hakuna uongofu wa siku 2. Mimi nimekaa sana kwa shekhe miaka mingapi? 3 kwenda kwenu huko. 3. Kila siku nakwambia mimi nimekaa misafara yangu yote kwa mashehe tofauti miaka 24 na sijajua kitu mpaka leo. Nasoka nimekaa kwa kucheza, nimekaa nasoma, nikikaa mbele ya shekhe kama hivyo sichezi. Hata ukiona nacheza nasoma, lakini 24 years nimekaa nasikiliza kutoka kwa shekhe huyu na kwenda huyu mpaka nimemaliza hapo kwa Sheikh Muhammad Ayub, na nimerudi hapa nasoma mpaka kesho. Mbona kwa siku 3 tu? Haiwezekani. Wewe mwenye kusoma haiwezekani siku 3 ukaongoka, na wewe muongozaji kwa siku 3 huwezi kuongoza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana msaada mkubwa. Sasa lakini rudi kwa mitume wengine. Unajua Nuhu kafanya kazi miaka mingapi? Miaka 950. Kawapata watu wangapi? Watu 8 tu. Jinga mkubwa.
Tena watu wanane hao wote katika familia yake, mmoja tu ndo nje. Mmenielewa vizuri? Miaka mingapi Nuhu? Imo kwenye Qur'ani au nimetunga? Eh? Miaka 950 mpaka akachoka. Sawa? Kapata watu wanane. Soma kitabu An-Nubuwat wal Anbiya cha Imamu Muhammad Ali Sabuni rahmatullahi alayh. Anasema mambo hayo. Miaka 950, watu wanane tu. Na watu wanane hao wote familia yake, ila huyu ndo mgindo mmoja wa uko wapi sijui. Sasa unatakiwa uende taratibu. Adamu, umeelewa? Shetani ana njia nyingi, anaweza akakuja sawa, achana nao hawajui kitu, nenda mbele kwa mbele. La, jitahidi mpaka mmoja katika wale umchukue. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka. Sasa unakuja na njia nyingi za kumtega tega mpaka naye anajikuta naye anaswali. Ah, mimi sikai na watu waswali bwana, jinga tupa huko. Mtu wa dawa gani asokana watu waswali? Mtu wa dawa gani asokana wasanii? Kaa nao di wasanii pale pale, alafu ukiibuka wote wameacha sanaa yao. Wewe ndo bingwa, unawataka watu washatengenezwa huko. Kwani wewe kama vipi bwana? Huyu mwanamke pia unamtaka awe shakuwa bikra. Bikra ndo raha yake, au mkute kesha nini? Sasa nawe hapa nenda ukamwanze vizuri mwenye, yani umemkuta jitu levi unakaa nalo mpaka linaacha kulewa. Jitu zinzi unakaa nalo mpaka linaacha kuzini. Chukua staili ya shehe wako. Unaona tunakaa nao mimi, alafu atizame baada ya miaka mitatu wakoje? Nakwambia yule alikuwa anapiga kabali zamani, yule pale alikuwa anapiga ngunju. Do you know ngunju? Ngunju. Kuna finga na ngunju. Huo wote ni wizi wa kuchomoa. Lakini ngunju kuchomoa kutoka katika mizigo na magunia, finga mifukoni. Wewe ungeupata wapi msamiati huu kama usingekaa na wauni? Sawa? Ngunju kuchomoa vitu katika nini? Katika mabegi, katika magunia, katika mizigo, kwenye nini, ile inaitwa ngunju. Finga mifukoni. Ah, jinga kwa hiyo. Wewe Saidi, acha ujinga wewe. Kama anampiga ngunju aache kupiga ngunju. Ataje wezi wenziwe. Mmenielewa vizuri? Napenda sana mkiwa mnaelewa elewa. Kama mmeelewa vipi? Unataka mtu kaja fresh. Eh? Fresh kabisa. Hapana. Aje ovyo ovyo unamchonga chonga mpaka anakuwa mtu. Afu kipita sasa yule pale nimemsimamisha mimi. Tumeelewana? Muhammad Iqbal anasema alqamaru dunaka fi husnin wa fi sharafin walbahru dunaka fi judin wa fi karamin akhuka Isa daa maitan faqama lahu wa anta ahyaita ajyalan min al-adam. Shuf hadha, wa anta ahyaita ajyalan min al-adam falqamaru dunaka fi husnin wa fi sharafin, mwezi uko chini yako katika uzuri na katika utukufu. Walbahru dunaka fi judin wa fi karamin, na bahari iko nyuma yako wewe katika ukarimu na kutoa. Akhuka Isa daa maitan faqama lahu, Isa aliweza kuhui maiti kaburini akasimama akaenda na shughuli zake. Lakini wa anta ya Muhammad, napataka hapa wewe Muhammad, wewe ahyaita ajyalan min al-adam, umehui makundi kwa makundi ya watu ambayo hayakuwepo zamani. Maana yake hawakuwepo katika ubinadamu, ukawaleta katika ubinadamu, walikuwa nyoko tu, kawatengeneza tengeneza leo watu. Msikize mtu kama Saidna Umar, unajua story yake wewe? Umar alikuwa mpiga kabali, piga kabali utoki mbele yake, kichwa kichwa. Na baba yake ndiye alikuwa mtengenezaji mkubwa wa yale masanamu alikuwa akiabudiwa, na muuzaji alikuwa Umar. Yanatengenezwa huko masanamu na babia ambaye anaenda anapeleka sokoni. Siku moja akajiroga yule mzee akatengeza mungu wa tende, Katengeneza tende kama Mungu anaenda kawauza. Kenda kawauza wauziki, njaa ikamuuma, akasema ngoja nianze huyu huyu Mungu mmoja, akamkata sikio akaonja. Ana hadithi ya mwenyewe Saidna Umar kisa hicho. Soma katika vitabu vya taarikhi. Umeelewa? Mpaka katikati huko Mungu kashaliwa mpaka tumbo. Mungu kalio. Lakini tazama alipokutana na Mtume Muhammad. Umeelewa? Anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Nahnu wa mahma ibtaghaina al'izzata li ghairihi adhallana Allahu. Nahnu sisi ni watu a'azzana Allahu bil Islam, ametukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Uislamu. Uislamu hapa Mtume Muhammad anataja sababu lakini amemkusudia musabbib. Tumeelewana? Wa mahma ibtaghaina al-izzata li ghairihi adhallana Allah. Anaelezea alivyokuwa mbaya na baadaye alivyokuwa mtu mwema, na yeye akaifanya kazi hiyo, akaja kuwaongoza watu wakiwemo akina Abul Mihjan Thaqafi. Abul Mihjan Thaqafi alikuwa mtu mbaya, mlevi, alikilewa mpaka historia ikaandika vitabu vyake, lakini akapambana na Saidna Umar, akapambana naye mpaka akaacha ulevi. Tumeelewana? Kisa chake si mnajua? Abul Mihjan alimwambia nipige mpaka nife, fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idhami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla azukaha, bani pige mpaka nife na nikifa Umar, sikiliza, usinizike huko Bakhei, nenda kanizike uwani kwangu, kule kuna mzabibu nilokuwa nikigema tembo langu, turawi idhami uraqaha, ili mifupa yangu endelee kufyonza mizizi. Anaambiwa mtu mkali, naye Umar ibn al-Khattab mkali, anaambiwa maneno kwa kuonyeshwa kidole, wewe Umar, sikiliza wewe, mimi siachukuliwa wewe, unanichukulia poa, nipige mpaka nife na nikifa usinizike kule mnapozikana nyinyi, mimi nataka ukanizike uwani kule, kuna mzabibu wangu ambao na gema gema tembo, basi ili mifupa yangu iendelee kufanya kutaranna huko huko kaburini. Lakini Umar hakusema wewe sijui nini, akagundua sasa hapa haitakiwi masala ya kupigana, hapa inataka nini? Dawa na hikma na lin na rifqi. Umefahamu wewe kifurufuru? Na taratibu taratibu na dua sharti ziwepo. Usifanye kazi ya dawa basi na kumwomba Mungu, inaitwa al-istida. Ya Rabbi ana astaudiukahum, ana pamoja na kazi yangu hii, lakini nakuachia hawa. Mungu wewe ndio unajua, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah. Umeelewa vizuri eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa rifiki. Leo maneno ni hayo tu. Unakumbuka kama alivyokufa Abu Jahli, watoto wake walikuja kumwambia Mtume, bwana baba yetu kafa, lakini tunaomba kanzu yako ikamfanyie ndo sanda yake. Alitoa kutoa? Alitoa. Alitoa kanzu sasa. Alitoa? Mtume alitoa kanzu. Ende akafunikiwa Abu Jahli. Na akamuomba akamswalia, iko tayari kama sio isingeshuka aya. Ilikuja aya nzima. Akamwambia wala taqum ala kabri ahadin minhum mata abada. Lakini Mtume aliwaamrisha maswahaba wakamswalia. Wewe unajifanya mtu wa dawa na ndevu zako mwenyewe umezichonga vizuri, mkali kama wewe hakuna, na fimbo yako, kanzu ishapanda, mnapishana. Utanisame, kanzu inapanda, ndevu zinashuka. Unaita Uislamu wa mapambo hapa? Uislamu kazi. Haujaelewa Fadhili? Unataka sisi tukikuona kwa nguo zako tukuje Muislamu, sisi tunataka tukujue kwa kazi yako. Maongoza wangapi? Watu wangapi wametoka eneo kwenda lingine? Sio kwa vurugu, kwa hikma. Sawa? Haya. Wa ba'du fa kullu ma dhakarnahu huna ani tasawufi, basi yale yote tuliyotaja hapa kuhusiana na tasawuf, innama nuridu bihi tasawuf alhaqiqiyya, Hakika si mengineyo tunakusudia kwayo tasawufu ya hakika. Sawa, unaelewa Naila? Wa huwa, na tasawufu ya hakika ni nini? Mani ile ambayo kana alaihi salful ummati salih, waliokuwa nayo waliopita katika umma wema. Sawa eh? Minaltizami bil adabi sharia, nako ni kulazimiana na adabu za kisheria, wa sunani nabawia, na minendo ya kiutume, fi rifkin walinin wa saati sadri, katika upole na ulaini na ukunjufu wa kifua, wa mahabbatin, na mahaba, duna kibrin, pasi na kibri. Nendeni mkajipambe na sifa hizo eh? Au ghaldatin, au uzito, ususuavu eh? Ndo ghalidha alqalbi, au ususuavu, au ghaidhin, au chuki, au ghillin, au mifundo, au ihtikhari lilmuminin, au kuwadharau waumini. Hatutaki haya, sawa eh? Duna kibrin au ghaldatin au ghaidhin au ghillin au ihtiqarin lilmu'min, au ihtiqari lilmu'minin. Sawa, usiwe na ghalza, usiwe na ghalza. Ni nini? Ni ususuavu, moyo wakati wote umesusuaka susuaka tu, umeelewa? Au ghaidh, au chuki chuki, au ghillin, au mifundo mifundo, au ihtiqari lilmuminin, au kuwadharau waumini. Kilitokea kisa kimoja, amekutana mtu mmoja mcha Mungu, lakini wacha Mungu asiyojua haya, katika kijichochoro kidogo sudufan amekutana na mtu mbaya. Na mtu mbaya hapa kwa maana ya aswi, hakuwa akiswali, mlevilevi hivi na nini, umeelewa? Akutana naye basi, huko. Basi yule mtu mbaya maskini, kwa kutokea sudufan amekutana na yule mtu mcha Mungu, akasikitika, akaona haya ndani ya nafsi yake, ndani ya katika wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Sasa oh, anaangalia chini maskini, nimekutana na mtu mwema na mimi mwovu. Yani anasikitikia nafsi yake na anaona haya, kwa nini nikakutana na mtu mwema? Huyu mwema leo kijidai mwema, imekuwaje? Yani yule anamtizama huyu kwa jicho la kumtukuza, na huyu mcha Mungu anamtizama yule kwa jicho la kumdharau. Kama kutana na jitu la motoni, imekuwaje takutana na jitu la motoni motoni? Umeelewa na? Yule nimekutana na mtukufu ya Rabbi na pombe zangu hizi, ya Mungu. Huyu Mungu wewe umekutanisha na jitu hili. Umeelewa hii picha au bado? Pale pale Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril alayhi salam amwambie Musa, qul li sahibaini faliyastanifa, waambieni wale watu wawili hao, nenda kawaambie waanze upya, waanze. Maana yake nini? Yule mtu mbaya kama anataka kuingia motoni akaanze upya kufanya maasi, lakini yale maasi yote aliyoyafanya huko nyuma, kwa kitendo hiki cha kuona haya kukutana huyu, kimefuta yale madhambi yote. Kwa hiyo kama ana haja ya kuingia motoni, akaanze tena kufanya dhambi zake. Na huyu kama ana haja ya kuingia peponi, akaanze upya. Lile jicho lake la ihtiqar kumtizama yule limefuta mema yake yote. Kwa hiyo imebadilisha vice versa, dhambi za huyu zimekwenda huku na kheri za huyu zimekwenda huku. Qul li sahibaini faliyastanifa, waambie wale wakaanze upya, wakaanze, sababu macho yametofauti, jicho ni moja lakini limetofautiana. Yule mmoja ametizama nadharatul ihtiqar, huyu mwingine nadharatul ihtiram. Hamza, umeelewa vizuri? Usijifanye uko hapa madrasa, wasiokuwa madrasa wote wapumbavu, umefeli. Sawa? Haya, ndio anasema au ghalzatin au ghaidhin au ghillin au ihtiqarin lilmu'minin.
Na wenzetu wana mitizamo hiyo eh? Tena wanawatizama watu kwa makosa sio kwa makosa, kisa tu nasema dhikri basi anakuona wewe fuck off. Sawa. Watasawufu bimaanahu almadhkuri, watasawufu bimaanahu almadhkuri, na tasawuf kwa maana yake iliyotajwa, huwa alladhi nudafiu anhu, nayo ni ile ambayo tunaipigania. Sawa eh? Wasanadhillu mudafiina, na tutabaki ni wenye kuipigania, ila akhiri anfasina, mpaka mwisho wa pumzi zetu. Anfas ni jamu ya nafas, sawa. Nafas ni pumzi moja, anfas ni pumzi nyingi eh? Wasanadhillu, hii sanadhillu, sanadhallu, dhalla, dhalla yadhillu eh? Hii ni lazimu eh? Anasemaje kule katika Lamiatul Af'al?
وضم عين مؤداه ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتملا،
Kama
لازم ذا ضم احتملا، فذو التعدي بكسر حبه وعدا وجهين أهل وشد علاه عللا وضبط قطعا ونم وضم من مع اللزوم في مرده وجل مثل جلا هبت وذرت وأي
Habbat wa dharrat
هبت وذرت وأي شر هم به وعم ذم وصح مل أيد ملا وأل لمعا وصوتا شب أب وشب أي على شق خش غل أيد خلا خصت كذا وعي وجهي صد أد وخر الصد حدث وثرت جد من عمل خصت سرت وطرت
al hamma bihi wa dhamma samma sa mala aidha mala. Mbele
وتركت جم شر
صاد من عم
فرحت وشد شح
أي خلا وشطت الدار نص الشيء حرنها رم والغبار من فعل كإن جعل أين الأسرار
Wajihani fi Sawa, umeipata hapo eh? Subhanallah.
وضم عين معداه
Wa dhumma aina muaddahu wa yanduru dha kasrin kalazimi.
كما لازم ذا ضم.
Alafu tena unaenda kuyaacha hayo, kama una meno yanang'oka eh? Mungu atawajalia na nyinyi. Ndio. Wasanadhillu mudafiina ila akhiri anfasina, na tutabaki ni wenye kuipigania, sawa eh? Na kuinusuru mpaka mwisho wa pumzi zetu. Wala dhamba litasawufi lhaq, na hapana dhambi au hakuna makosa ya tasawufu ya haki fima dakhalahu, kwa yale yaliyoingilia tasawufu. Kuna baadhi ya mambo yameingilia tasawufu, waltasaka bihi, na yakajiegemeza na tasawufu, min jahalati, miongoni mwa vijinga, wa khurafati, na vizushi, wa mubtadaati, kwa maana hiyo hiyo wa munkarati, na vyenye kupingwa. Kuna vitu vimeingia katika tasawuf, min jahalatin wa khurafatin wa mubtadaatin wa munkarati, lakini vile havisababishi tukaiona tasawuf nini ndio haifai kwa kuingiliwa na hivyo vitu. Anasema faqad dakhala ilma at-tafsiri, hakika imeingilia ilmu ya tafsiri, sawa. Sailun jarifun, mumbu mkubwa kabisa, manake mafuriko makubwa ndio tunaita mumbu eh? Minal israiliyati, katika habari za Kiisraeli, vile visa vilivyoingizwa katika Qur'ani vya uongo uongo vinaitwa nini? Israiliyati. Walhamaqati, na vya vipumbavu, alilmia, vya kielimu, waljahilia, na vya kijinga. Wadakhala ilma tauhidi, na pia imeingilia elimu ya tauhidi, au halu tamthili, mabadiliko ya mifano, wa ta'tili, sawa na kuharibu, wa ghairihi, manasoko haya, sawa. Wadakhala ilma alhadithi, na pia imeingilia ilmu ya hadithi, faidanun muri'in, vile vile mumbu mkubwa kabisa, mafuriko faidan Na sailun kwa maana sawa, minal mawdhu'ati, katika hadithi za uongo, wal manakir, na hadithi za kukanushwa sawa. Wadakhala ilma alfiqhi, na pia imeingilia elimu ya fiqhi, ma la yuhsa min alaqisa, visivyodhibitiwa katika viasi, almudhallila, vyenye kupoteza, walfurudhati nabia sawa, na furudh zenye kuwekwa humo, zenye kuota, nabia kuota Walkhayalia sawa, na vya kufikirisha, almusahbala, vyenye kuachiwa, walhiyalul mulaffaka, na hila zenye kusongwa, almarfudha, zenye kukataliwa. Falaisa min alinsaf, si katika kuchunga haki, abadan, milele kamwe, an yuakhadha tasawufu, kuadhibiwa hii tasawufu, bima la dhamba lahu, kwa lisiokuwa dhambi, lisiokuwa kosa lake, fihi, ndani yake Wa yu'tadharu an ghairihi, na isamehewe isiyokuwa tasawuf. Wal qadhiya, na hukumu huna hapa, wa hunaka, na kule, wahida, ni moja tu. Imeeleweka? Akasema wa inni fil khitami la ahyabu bimuridi tasawufa an-naqi alladhi huwa al-imanu wal amalu salih, ahyab bihim an yaqra'u. Basi wa inni, na hakika mimi, fil khitami, katika mwisho wa kitabu changu hiki, la ahyabu, na wapendekeza bimuridi tasawufa naqiya, wale wanaotaka tasawufu safi, alladhi, tasawufu safi ambayo huwa al-imanu, ni kuamini, wal amalu, na kutenda, wasalah, na kupatanisha. Ahyabu bihim, na wapendekeza wao, an yaqra'u kutubahul mu'tamada, kuvisoma vitabu vyake tasawufi zenye kutegemewa. Mithla, kwa mfano, Asufia wal Fuqara libni Taimia, kuna kitabu chake hicho amekiita Asufia wal Fuqara cha Ibn Taimia, wa Hadi al Arwah libni al-Qayyim, na Hadi al Arwah ya Ibn al-Qayyim, zote ninazo hapo Al-Jawziyya, wa Risalatu al-Qushayriya, na Risalatu Qushayriya, wal Minhajul Abidina, na Minhajul Abidina lilimam al-Ghazali, ya Imam Ghazali, ma ihyaihi, pamoja na ihyai yake, ana ihya ulumidini Imam Ghazali Wa nasaihu diniya, na nasaihu dunia ya nani? Lilhabibi Abdillahi al-Haddadi, ipo hapo ndani Wa Miftahul Janna, na kusoma kitabu kinaitwa Miftahul Janna lilhabibi Ahmada, cha Habib Ahmad mashuhuri Ibn Taha al-Haddadi, wa ghairiha, na visivyokuwa hivyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu chetu kinaishia hapo, sawa. Hizo mbele huko ni kaima tu, majina hayo sawa, ya vitabu, majina ya mashehe utajisomea wewe mwenyewe. Tumeelewana eh? Tumemaliza hii, tunaanza kile kingine. Mlitoa kopi eh? Mwendo mdundo, sawa. Leo juma ngapi? Jumatatu. Jumatano tunaanza kile kingine, sawa. Jumatano. Kesho tutaangalia baadhi ya mashakili yaliyokuwa humu na maswali yenu, sawa. Jumatano tunaianza ile nyingine, hamna kulala. Narudia tena, nitakusomesha mpaka kwenu, na ukikimbia polisi nitakuja mpaka huko, na ole wako ukifa nitakuja juu ya kaburi nitakusomesha. Hapa ashindwe mtu. Ma raaitu aiban min uyubi nasi kana fil qadirina ala tamami, sishindwi, ushindwe wewe. Umenifahamu vizuri Walidi? Umeelewa? Nenda Kadafi kaipiganie tasawufi kule nyumbani eh? Na lengo moja tu, Adaul Islamu wameutizama Uislamu hauwezi ukaanguka kwa chochote isipokuwa kuwaondoshea tabia njema, kuwatoa katika ubinadamu, kuwaleta katika utu. Hilo kwa hiyo linapelekea kila kile kitu ambacho kinawapelekea binadamu wa Kiislamu kubaki ubinadamu wao wao kukichukia na kukitafutia jina baya. Miongoni mwa hivyo ni ilmu ya tasawuf. Ilmu ya hawaitaki kabisa tasawuf, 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 tasawuf. Ukisikia inavyotajwa hiyo tasawuf kuliko ukafiri. Sawa? Salamu. Wanahitaji hiyo tasawuf kuliko hapana. Tasawuf ni ilmu, lengo lake ni makarimul akhlaq na kuwarudisha watu katika ubinadamu wao. Na mtizame kila aliyosoma tasawuf, sura yake tu. Unawapenda, wanapendeza na unawapenda na wanawavutia watu wakati wote. Haya, soma kidogo huko, mlango mmoja na nusu, milango miwili, inategemea urefu wake. Leo inaanza mwanzo, mwanzo sio? Haya, haya, soma mwanzo.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
من تذكر ديوان به سلامي مزجت دمعا من جرى مقلة بدمي، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة.
وأمر المرء في الظلماء من ظلمي. اللهم صل وسلم عليه.
وما لعينيك إن قلت فهمت، وما لقلبك إن قلت استفقت يميني، أيحسب الصب أن الحب منكتم.
ما بين منسجم منه ومنطلب. اللهم صل وسلم عليه.
الهوى لم تلق دمعا على طللي ولا لقت لذكر البان والعلم، فكيف تنكر حبا بعدما شهدت
ولا لذكر البان والعالم بعدما شهد به عليك
به عليك عدول الدم والسقم. اللهم صل وسلم عليه.
الوجد خط عبرة وضلا مثل البهار على خديك والعالم.
نعم سرى طيف من أوى فر والهم
نعم ترى طيف من أهوى فرقني،
والحب يعترض اللذات بالألم.
يعتري باللذات بالألم.
اللهم صل وسلم عليه.
يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي، غدتك حالي على سر بمستتر.
مني إليك ولو أنصفت لم تلم عادتك حالي على سري بمستر عن الوشاة ولا داعي بمنحسب.
عن الوشاة ولا داعي بمنحسب. اللهم صل وسلم عليه.
النصح لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في صممي. إن اتهمت نصيح الشيب في عذلي،
إن اتهمت نصيح الشيب في عذلي الشيب أبعد
والشيب أبعد في رسل عن التهم. اللهم صل وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على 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 سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا وأعززه شرفا وكرما ومجدا وعزا وانتصارا وجلالا وتعظيما ووفقنا في الدنيا حجة وعمرة وفي الآخرة شفاعته، ولا تحرمنا الإيمان رؤيته، وأوردنا حوض المورود واحشرنا تحت ظله غير مرفوض بفضلك يا الله يا الله يا الله يا ذا الخير الموجود. تقبل الله منا منكم وغفر الله لنا ولكم يا حاضرين ووالدينا ووالديكم ومعلمنا ومعلمكم ومشايخنا ومشايخكم وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ونختم بها وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما قرأناه من القرآن العظيم وما علمنا وما كبرناه هدية ورحمة منك نازلة نقدمها نهديها إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ومن سمعناها من أنسابه وتلونا هذا القرآن من أنت باسمه خاصة شيخ محمد أيوب، شيخ محمد أيوب، شيخ محمد أيوب، شيخ محمد بكاري، شيخ عبد الله أيوب،
Sheikh Alhad Umar Kawam, Sheikh Omar bin Sheikh Alhad Umar Kawam, Sheikh Rashid Umar Kawam.
شيخ عمر
Haya, maliza maliza.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفعنا بعلومهم وانفعنا بنفحاتهم وانفعنا بأسرارهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ya Rab.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, ya Rabbi faqihna wa qarabat lana آل القتل. ربي وافقنا ووافق لما ترتضي قولا وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء ما نحظى
بالخير ونكفى كل شر.
ربنا أصلح
لنا كل الشرور
وأقرنا بالرضا
فيك الغيوب
واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل وفي سرعة وصلاة الله تغشى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس
وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار
عالم سري وآيا مستجيب.
ربي فهمنا علوما لرسول الله واحلل عنا المشكلات.
Hiyo baadaye nitakupa hapo tena, ondoka nacho, nitakupa utaratibu wake. Sawa.